Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi kama watu wa media yetu ni Saadat TV. Tumepokea msiba na masikitiko makubwa sana. Dada yetu Zaituni kipenzi Zaituni Saidi Abrahamani Kundya alifariki juzi na mazishi yalikuwa ni jana hapa Usa River mitaa ya Chemchemu. Tumepatwa na huzuni kubwa sana kwa sababu ni kipenzi wetu mpendwa wetu yule. Tumetoka naye mbali sana kama watu wa Saadat TV tulihudhuria pia kwenye msiba. Baadhi ya viongozi wa Saadat TV pia tulifika kwenye msiba na tumefanya kazi kubwa sana katika kutoa taarifa kwenye hili jambo, kwa sababu ni mtu wetu na si pia ni watu wa twarika vile vile. Kwa mfano Twarika Tulkadiria Razikia, kwanza viongozi kuanzia taifa na kupeni hongera sana, hongera sana hasa katibu mkuu Abdi bin Omari maarufu Benson, Khalifa Bakari mwenyewe na viongozi wengine wote wa Twarika Tulkadiria Razikia Aljailania taifa. Tumeshukuru sana kwa kusikia msiba na haraka mkafanya haraka kufika kwenye msiba. Tumeziona shughuli za msiba mmezifanya kwa mshirikiano mkubwa sana. Mwenyezi Mungu aitie nguvu Twarika Tulkadiria Arrazikia, amjalie shekhe wetu afya na salama katika makuzi yake hapo alipo, amuondolee maradhi shekhe wetu, amkinge na balaa za dunia za waja za mashaitani na waja wa kibinadamu. Mungu tunakuomba dumisha upendo katika twarika yetu ya Razikia Aljailania, upendo uwe mkubwa, ushirikiano uwe mkubwa. Hili jambo halifanyiki kirahisi rahisi mpaka watu kupendana. Wanasema walimutabina billah walimutabina fillah, kupendana kwa ajili ya Allah. Basi tuendelee kupendana kwa katika jambo tena lingine likija, tuendelee kupendana, tuoneshane uwezo wa upendo, tuoneshane uwezo wa mapenzi yetu kuwa kitu kimoja. Tulikadiria Razikia Aljailania imetufanya kuungana kuwa kitu kimoja. Tunamshukuru sana Sheikh wetu Sheikh Salum Timkavu kwa kufanya juhudi kubwa miaka yako mingi ya kutulea sisi na kutufikisha mpaka sehemu ya leo tunajitambua na kuelewa nini kibaya na nini kizuri. Shekhe, zote hizi ni hekima zako Sheikh wetu Sheikh Salum Timkavu. Bila wewe hizi hekima tusingekuwa nazo. Tumeweza kuonesha umoja kulifanya hili jambo la msiba. Basi Mwenyezi Mungu tunasema amlaze peponi mahali pema peponi dada yetu Zaituni Saidi Abdurahmani Ibn Kundya, na awatoe wale majonzi waliobakia, awape furaha, na Mwenyezi Mungu atie furaha familia hii, hasa familia hii ya Kitwarika. Mungu aitie furaha tena, furaha iliyokuwa imezidi kiwango. Kwa haya hatuna mengi, sisi ni Saadat TV. Saadat TV tunasema tunatoa shukurani sana na tunatoa poleni sana kwa msiba, tupo pamoja, lakini tunaahidi siku ya 40 insha Allah, siku ya 40 Saadat TV itafika na timu nzima ikafanya kazi kinagaubaga, ikafanya kazi kila kona juu ya habari ya hiyo dua ambayo ikifanyika. Nadhani tarehe tukipata tarehe, basi pia tutaweza kutoa matangazo kuwa tarehe ya hiyo dua ni lini, na sisi pia tuweze kufika hapo mapema, tuweze kuchukua matukio yote kama jinsi ilivyokuwa ada. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Hatuna mengi ya kusema, tunaomba utakayeangalia hii channel jitahidi sana channel kuisambaza channel hii isambae. Sisi tupo kwa ajili ya wewe, tupo kwa ajili ya nyie, tunatoa taarifa ambazo zipo quality, hatupendi taarifa ambazo zinakuwa taarifa za uongo uongo, taarifa za udaku. Hapana, sisi hatufanyi hizi. Tunatoa taarifa ambazo zipo sawasawa, ambazo Mwenyezi Mungu anazikubali. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Na mimi Darweshi Idi Mbaraka Hassan Kibwana, nadhani wengi mnanifahamu. Chaneli hii ni ya kwetu, tuendelee kuipenda hii chaneli insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin.